Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, nipo na semaji la wekundu wa Msimbazi Simba. Unaambiwa kwamba ukiingia katika hatua ya fainali za Mapinduzi inahitaji uchelewe chelewe kidogo kuamka, kwa sababu una amani na unahitaji ulinzi lukuki kabisa. Ahmed Ally nipo naye hapa kuweza kuzungumza naye. Kwema?
Kwema ndugu yangu, si wewe?
Una furaha, una feelings za aina yake. Umechelewa kuamka kwa sababu umeingia nusu fainali eh?
Niliamka nikauliza wanasimba, semaji niendelee kulala? Wakaniambia endelea kulala. Nikarudi kulala mpaka mchana mchana, nikaamka nikapiga mswaki, nikauliza niendelee kulala, wakaniambia endelea kulala. Kwa hiyo nikalala mpaka saa 11. Ni furaha ya kutinga fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Bila shaka unakwenda kuwa ni mchezo wa aina yake. Azam FC wanasema kwamba huku ndo nyumbani kwao, na tukishuhudia jezi nyingi sana za Azam huwa zinavaliwa sana huku visiwani Zanzibar. Azam wanasema hapo nyumbani, lakini Simba anakuwa nyumbani zaidi kwa kuwa aliingia katika hatua ya fainali msimu uliopita. Game ya aina gani tunakwenda kushuhudia?
Kwanza huo ni mpira wa kizamani wa kutegemea tu nyumbani, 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 ni mpira wa kizamani. Lakini Azam tayari wameshaanza kupoteza ufalme wao kwenye Kombe la Mapinduzi. Wana misimu miwili hawajaingia fainali. Msimu uliopita tuliingia sisi na Mtibwa Sugar. Mtibwa akatufunga. Msimu jana tuliingia sisi na Yanga, Yanga akatufunga. Huu ndo msimu wao watatu wanaingia fainali. Sisi tumeingia fainali tatu mtawalia. Kwa hiyo ule ubora wao ambao wanajivunia sije nyumbani wenyewe hawajashtuka, lakini hawajashtuka kwa sababu bado wanatembelea nyota ya kihistoria. Lakini ukweli ni kwamba ule ufalme wao wa kwenye Kombe la Mapinduzi umeanza kuondoka taratibu. Wana fainali mbili hawajacheza. Sisi tumecheza zote fainali mbili na hii ni fainali ya tatu.
Kikosi chako kinaonekana kinakuwa bora kila siku zinavyozidi kwenda. Kila siku, kila uchao tunashuhudia mabadiliko katika kikosi cha Simba. Mchezo ambao amecheza na Namungo ni mchezo wa kimataifa, unaweza kusema kama Simba anacheza na Al Ahly. Mmepania sana Mapinduzi.
Hapana, Simba hatujawahi kupania. Simba hata tucheze na Barcelona, tucheze na Madrid, tucheze na Manchester City, hatuwezi kupania. We will play our game, we will play our style, we will play our approach. Hiyo ndo Simba. Tuna mifumo yetu ya kimpira, tuna mbinu zetu za kimpira, tuna ustaarabu wetu wa kimpira. Hatuingii kukamia, hatuingii kuuma meno, tunaingia kucheza mpira wetu. Nusu finali ule ulikuwa ni mpira wetu, ulikuwa ni mchezo wetu. Yes, kuna kitu kimeongezeka. Msimu huu watu hawajaiona Simba ikiwa bora ya design ile, ni kwa sababu kocha Pablo Franco Martin na Selemani Matola wanaachia ubora wao kidogo kidogo kwenye kikosi. Ni kocha lenye utaalamu mkubwa sana, kwa hiyo anaachia kidogo. Kwa hiyo kila kisiku Simba inaongezeka kidogo, kwa sababu kocha kuna kitu kidogo anakiongeza kwenye timu.
Pape Osmane Sakho tangu alivyoanza kufunga mchezo wa ligi kuu ya NBC anafunga kila siku, kila mechi anafunga. Wanasema gari imewaka, lakini wapo wanaokiri kusema kwamba Pape hajacheza hata robo ya uwezo wake katika kikosi cha Simba. Ni kweli?
Waliosema hivi wanajua mpira. Pape ndo kwanza anafanya warm up. Ndo kwanza anafanya warm up. Atakapoanza kuwasha moto halisi wa Pape watakimbiana watu nchi hii. Pape ni another man level, ni mtu wa kiwango cha hali ya juu sana, ni mtu mwenye ubora wa hali ya juu sana, ana akili kubwa mpira. My brother Makame, Simba haiwezi kufunga safari from all the way Dar es Salaam mpaka Senegal kuchukua mchezaji wa kawaida, haiwezekani. Na siri moja nikwambie, Pape alikuwa na ofa ya kwenda Uturuki kufanya trial, alikuwa anakwenda Uturuki kwenye timu ya Premier League ya Uturuki, lakini Simba tuka intervene deal tukamchukua. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida, lakini ndo kumekucha, Pape atawafanya vibaya watu. Hey.
Watu wanawaza kama Peter Banda huko Malawi anafanya mabalaa huko Afcon, tayari ameanza kuonyesha makali yake huko Malawi. Akirudi itakuwaje combination ya Banda? Ubavu huo anachukua Banda, ubavu huo anachukua Pape Osmane Sakho. Hii Simba watu watarajie nini mara baada ya combination hiyo?
Na ndo uone tu ukubwa wa Simba Sports. Tumepeleka mchezaji AFCON anacheza kikosi cha kwanza, haendi kuwasaidia wenzie kubeba mizigo. Sako Banda yupo kikosi cha kwanza na anakiwasha Afrika nzima hivi sasa wanamzungumzia Banda. Juzi kapiga mpira mkubwa sana kwenye AFCON. Sasa huo moto ambao atatoka nao huko, akija huko anakutana na mtaalam Pablo Franco Martin na Selemani Matola. Huku anakula Pape Sakho, huku anakula Peter Banda, katikati yupo Dennis Kibu, Meddie Kagere. Aya. Mtaalam Lali Bwale anakuja, afu mwingine tena anakuja wewe.
Ahmed,
Unajua kiasili bwana, sisi Simba bwana tunashiriki ligi ya Tanzania kwa sababu ndo sheria, lakini ingekuwa inawezekana sisi tungeomba hata tukacheze ligi ya Misri hivi ama ligi ya Afrika Kusini. Yes, tupate ushindani wa kweli. Kwa sababu Sakho kuna kipindi kuna vitu haoneshi kwa sababu ndo hivyo anacheza na namba ya kwanza. Kuna kipindi Sakho kuna vitu haoneshi kwa sababu hajapata ile stiff competition. Kwa hiyo niseme tu kwamba watajibeba.
Watajibeba. Imekuwa nusu, yani imekuwa kasumba ya nusu fainali, nusu fainali inayokuwa ngumu kweli kweli ndo inatoa bingwa mara nyingi. Yani tunaposhuhudia nusu fainali tough ndo huwa inatoa bingwa. Azam FC amecheza na Yanga, wamekwenda katika hatua za penati. Azam amemfunga Yanga magoli 9 siku ya penati. Lakini mchezo wa pili wa nusu fainali ulikuwa wenu nyinyi dhidi ya Namungo. Unadhani kimpira ipi ilikuwa nusu fainali ngumu na ipi inaweza ikatoa bingwa?
Tutumie neno nusu finali nzuri ambayo watu wameenjoy, imeacha alama. Kila mtu, yani uzuri wa ile nusu finali yetu sisi, hata Namungo wenyewe wameenjoy kwa sababu walipigiwa mpira mkubwa. Nusu finali ya Azam na Yanga ilikuwa nusu finali ya kawaida sana, yani kama vile mechi ya kirafiki tu. Game haina intensity, game haina speed, bwana viziana viziana tu, wanatoka hapo anakwenda penati, penati 9, penati 10. Hakuna nusu finali ya hivyo. Nusu finali lazima watu enjoy, watu waone mikimbio, watu waone pass, watu waone chenga, watu waone magoli. Dakika 90 watu wamekaa hawapigi hata makofi, wamekaa yani. Kwa hiyo nusu finali yetu sisi ndio ilikuwa nusu finali bora, na kama hiyo ndio takwimu kwamba nusu finali bora inatoa bingwa, basi sisi ndio mabingwa wapya wa kombe la Mapinduzi.
Umesema Azam hawakuwa na intensity, Azam hawakuwa na migusano ya hapa na pale dhidi ya Young Africans, lakini walikuwa wakicheza mpira ambao hauna spidi kama wanavyosema. Mpira ambao wamecheza Simba ni mpira ambao ulikuwa na spidi siku hiyo. Kwa mujibu wako Ahmed Ally, inakwenda kuwa fainali, wengi wakisema fainali huwa haitabiriki. Fainali hii mkiwa kama Simba mnakwenda na tahadhari gani?
Yes, ni kweli finali huwa haitabiriki kwa sababu ni day game approach, ni game day approach, ni approach ya siku moja, ni approach ya mchezo mmoja, ni approach ambayo mwalimu anaweza akakaa na vijana wake akawaambia, this is our game, twende tukauane, akatengeneza approach ya mechi hiyo moja na kweli ikakubali. Kwa hiyo finali haitabiriki kwa mtindo huo, kwa sababu hii ndio mechi ya mwisho. Ni rais kocha wa Azam kuwaambia vijana wake kwamba this is our last game, twendeni tukapambane, na wale wakaipokea hiyo moral. Tunaingia kwa tahadhari hiyo kwamba hii ni finali, lakini pamoja na yote hayo Simba ni bora sana. Tuna approach ya mechi moja moja. Unaweza kaona namna ambavyo tumecheza game yetu ya kwanza dhidi ya Mlandege, game yetu ya pili, game ya kwanza dhidi ya Salem View, game ya pili dhidi ya Mlandege, game ya tatu dhidi ya Namungo. It was totally different game from one game to another. Tunakwenda kwenye mechi hii dhidi ya Azam, ni mechi tofauti sana, tunaingia tofauti sana, tunaingia kikubwa kwa sababu tunakutana na wakubwa wenzetu Azam, japo sisi ni bora dhidi yao na wanajivunia vitu vingi, historia za miaka ya zamani hizo, lakini tunawakumbusha tu Azam FC. Ni siku 12 zimepita tangu last time tuwafunge goli 2-1 za mateso kweli kweli, Sakho akifunga pia. Kwa hiyo shida kwa upande wao iko pale pale, tunaingia kwa tahadhari, lakini haitokuwa too much tahadhari kwa sababu wale ni Azam FC my brother. Hatuwezi kuingia tukawahofia hofia tukawa tunaingia na mashaka. No, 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 no. Tunaingia kucheza open game, tunaingia kucheza open play, tunawaruhusu watu wetu wacheze.
Juzi nilimuona Aishi Manula anaingia kupanda, anataka kupiga chenga na yeye, yani kashamuona Chirwa hana madhara, kashamuona Lusajo hana madhara, kashamuona Kichuya hana madhara. Kwa hiyo naye anaingia kwenda kupandisha mashambulizi, na licha kutoka hakukuwa na madhara yote. Hiyo ndio game ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Azam FC.
Kikosi kina hali gani Ahmed? Yamebaki masaa machache kwenda kucheza fainali. Wachezaji wana morali kiasi gani? Wachezaji wana hali gani huko kambini?
Tunatamani fainali ingekuwa hata leo tarehe 12. Tunatamani kweli kweli. Tunaona wanatuchelewesha mpaka tarehe 13 huko. Mchuzi wa mbwa unanywewa moto na supu ya utumbo pia inanywewa ya moto. Kesho tunaona kama watakuwa wameshapoa sana. Anyway, naheshimu hiyo ratiba. Tuko tayari kwa nusu finali, tuko tayari kwa finali kumradhi, tuko tayari kucheza na Azam, tuko tayari kuwafunga Azam na tutawafunga vizuri tu kwa sababu tunawafahamu vizuri. Tunafahamu ubora mdogo waliokuwa nao Azam, lakini tunafahamu madhaifu mengi waliokuwa nayo. Kwa hiyo tunaingia kuyatumia hayo madhaifu waliokuwa nayo. Nitakwambia moja kati ya dhaifu la Azam, sihofii kuyataja madhaifu yao. Timu yao haina intensity. Wanacheza very simple game, wanacheza mchezo mwepesi sana, hawakabi, hawajitumi. Niliangalia mechi yao na Namungo, beki wa Namungo Frank Magingi ama yule Abdulrazak anachukua mpira anakuja nao mpaka katikati hapa, hafanyiwi pressing yoyote na Mbombo, hafanyiwi pressing yoyote sijui na Munguna, hafanyiwi pressing yoyote na yoyote, anakuja mpaka anakuja kutoa pasi. Simba huwezi kupata nafasi kama hiyo. Beki wako akichukua mpira tunakufanyia pressing mpaka unapoteza huo mpira, tunaochukua sisi, tunaomiliki sisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezo mzuri, lakini tunafahamu namna ya kushinda hiyo mchezo.
Nachoshukuru nafanya na mahojiano na Ahmed ambaye unalifahamu vizuri soka. Tukizungumzia space tunamaanisha nafasi katika uwanja. Simba imekuwa ikitumia nafasi nyingi sana ikicheza mpira kwa space, na wapo watu wanaokiri kwamba soka la Simba lina utofauti wa aina hiyo. Kutumia space katika mechi ya finali, tutegemee hilo ama tutegemee mchezo wa mabadiliko kutokana na umesema hapa utakuwa ni one game approach?
Yes, game yetu ile ile dhidi ya Namungo tuliocheza, natengeneza space, tunafanya mikimbio, tunafanya pressing. Ulikuwa unaona siku zile tulikuwa tunalazimisha wafanye makosa. Akishika mpira Frank Magingi ama Abdulrazak, Kagere anakwenda kumfanyia pressing. Wanapoteza concentration, wana lose the ball, tunachukua sisi. Wakija katikati hapa Makame na Abdul Malik wakigusa tu mpira Mkude kafika, kigusa tu mpira Sakho amefika, kigusa mpira tu Lari Bwari akafika. Kwa hiyo tunawanyima ule uhuru wa kucheza. Wakishapoteza mpira tunachukua, tunawatanua, peleka kwa Kibu na kuja huku pembeni. Kwa hiyo tukawa tunawatesa namna hiyo Namungo. Na hiyo ndio game ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Tunawafanyia pressing, wakishika mpira tumefika, wakishika mpira tumefika. Wakishapoteza tunachukua sisi, tunawatanua, tunawashambulia, tutawatesa.
Nimetuma ili swali nikuulize Ahmed, ukichukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi itakuwa historia kwako, lakini pia kwa Simba. Msemaji wao wa kwanza mwaka 2022 amechukua Mapinduzi, na kwako wewe inakuwa historia. Kazi yako ya kwanza umeianzia huku visiwani Zanzibar. Ukichukua ubingwa wa Mapinduzi Ahmed, utafanya nini?
Mungu, nipe hitaji la moyo wangu, nitafurahi kuliko nilivyowahi kufurahi maisha yangu yote, na nitawaomba wachezaji na meneja baada ya kuchukua lile kombe nitawanikabidhi nikalale nalo chumbani kwangu. Asubuhi nitamrejeshea meneja. Nitafurahi pakubwa sana, nitakuwa nimetimiza kiu ya wanasimba ya kuchukua taji hili. Zaka za kazi unayemuona pale hajawahi kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, yeye binafsi hajawahi.
Yeye kama yeye
Hajawahi akiwa msemaji wa Azam FC hajawahi. Yeah.
Kumbe
Sababu mara mwisho Azam amechukua 2019, hawajachukua tena miaka miwili, na Zaka hana miaka miwili tangu ameanza kuitumikia Azam FC, hajawahi, na uzee wake wote unaomuona ule hajawahi kuchukua kombe akiwa msemaji wa Azam FC. But mimi nitachukua kombe nikiwa na siku 13 kazini. Amen.
Oh, in! Wow.